Mchezo wa mpira wa miguu ni wazi kuwa duniani ndio mchezo nambari moja unaopendwa na kila lika, ila kuna matukio mbalimbali ambayo yanatokea katika mchezo huu wa mpira miguu. Hii leo Best TV tunaangaza orodha ya wachezaji waliofariki dunia wakiwa wanacheza kiwanjani au waliopoteza maisha wakiwa kiwanjani. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Twende sote. Mchezaji nambari moja anafahamika kwa jina la Peter Biaksangzuala. Huyu alikuwa ni kiungo wa kati wa klabu ya Bethlehem ya pale nchini India. Alikuwa ana umri wa miaka 23. Aliweza kufariki dunia baada ya kuweza kufunga bao la kusawazisha. Kwa furaha aliyokuwa nayo, aliweza kuruka soti ya kwanza ambayo kwake iliweza kufanikiwa, na tena akaamua kuruka na soti ya pili ambapo soti ya pili iliweza kukataa, kitu ambacho kilisababisha aweze kuchoma kichwa chini ya ardhi, na pale pale uti wa mgongo uliweza kuvunjika na akaweza kupoteza maisha mnamo tarehe 19 Oktoba mwaka 2014. Hakika lilikuwa ni tukio la kusikitisha kweli kweli kutoka pale nchini India. Hakika ni jambo la huzuni katika mchezo mkubwa kweli kweli wa mpira wa miguu. Sasa tuweze kurudi katika bara la Afrika, turudi katika taifa mashuhuri kweli kweli la Cameroon. Mchezaji namba 2 anafahamika kwa jina la Marc Vivien Foe. Mchezaji huyo aliweza kufariki dunia mnamo tarehe 26 Juni mwaka 2003 alipokuwa akitumikia timu yake ya taifa ya Cameroon katika mchezo wao dhidi ya Colombia nchini Ufaransa. Foe katika mchezo huo aliweza kuanguka ghafla uwanjani kutokana na mshtuko wa moyo, kitu ambacho kilipelekea apoteze maisha. Na baadaye madaktari walipokwenda kufanya utafiti waligundua kwamba aliweza kufa kwa mshtuko wa moyo, lakini pia vertikali ya kulia iliweza kuvimba ambapo ilipelekea apoteze maisha. Mchezaji nambari 3 anafahamika kwa jina la Miklos Feher. Huyu alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Benfica aliyefariki mnamo tarehe 25 Januari mwaka 2004 akiwa ana umri wa miaka 24 katika mchezo wa Benfica dhidi ya Vitoria, ambapo Feher alianguka uwanjani kisha akaamua kusimama aendelee kupambania bendera ya Benfica, lakini akaanguka hapo hapo, na alipoweza kuanguka akapoteza maisha. Na baadhi ya madaktari walipoweza kumpima waliweza kugundua ya kuwa aliweza kupata ugonjwa wa mapafu, kushindwa kupumua, na hapo Miklos Feher aliweza kupoteza maisha. Hakika ilikuwa ni pigo kubwa kweli kweli katika klabu ya Benfica. Mchezaji nambari 4 anafahamika kwa jina la Alen Pamic. Alifariki kwa mshtuko wa moyo ilipokuwa klabu yake ikicheza na klabu ya NK, ambapo waliweza kupoteza maisha Juni tarehe 22 mwaka 2013. Inasemekana kuwa alikuwa na historia ya matatizo ya moyo, lakini madaktari walimruhusu kucheza na hapo aliweza kupoteza maisha kwa uzembe wa madaktari. Mchezaji nambari 5 aliweza kupoteza maisha akiwa kiwanjani, huyo ni Antonio Puerta. Alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Sevilla. Aliweza kufariki dunia katika mchezo wao dhidi ya Getafe, mchezo wa ligi kuu nchini Uhispania, La Liga Santander. Alianguka kiwanjani na baada ya kumtoa kiwanjani aliweza kufariki siku 3 baadaye akiwa na umri wa miaka 22. Uchunguzi ulipoweza kufanyika aliweza kugundulika ya kwamba aliweza kupata mshtuko wa moyo na alifariki mnamo mwaka 2010. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji watano ambao waliweza kupoteza maisha wakiwa kiwanjani. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa.